Tumekutanika mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Program mbili. Program ya kwanza inaitwa Future Femtech. Hii inawalenga zaidi wasichana ambao wenyewe wamekuwa ni waanzilishi wa makampuni changa. Kwa hiyo wanaweza kupata sapoti ya kitaalamu kwa maana ya mafunzo elekezi ya mentorship, kujengewa uwezo na pia kupewa fedha za kuwawezesha waweze kufanya biashara zao. Na pia tuna program nyingine ambayo hiyo ni kwa ajili ya wasichana ambao hawakuweza kumaliza masomo yao, inaitwa Kuza Tech. Hii inalenga kwa wasichana wadogo ambao wana umri wa miaka 15 hadi 20. Lengo ni kuwapa ujuzi na taaluma ya kiteknolojia ili waweze kuja na biashara ambazo zinaweza zikasaidia wao waweze kumudu maisha yao na wasaidie hata jamii. Na hii yote tunataka kutengeneza ajira kwa wanawake ili kuweza na wenyewe wapate nafasi ya kuchangia kwenye pato la nchi na kuwa na kipato halali.
Mkakati mmoja tuliofanya baada ya kuona kule kwenye Makisatu kwamba ule ushindani unakuwa ni mdogo au mwitikio kwa wasichana ni mdogo kwa sababu hawapo wengi. Kwa hii hapa mkakati mmoja ambao unafanya kupitia hapa kwamba wote wanapata mafunzo pamoja. Ndio maana mkakati wa kwanza ni kwamba wote wapate mafunzo, hata kama hawatashinda kule mbele, lakini mafunzo wapate kusudi iwasaidie kutumia ujuzi huu kwenda sehemu mbalimbali, kuomba, kushiriki kwenye programu zingine. Kwa mkakati wa kwanza ni tunaofanya hapa wa kuwapatia mafunzo peke yao, yani kuwapatia fursa ya ziada, sababu ile ya pamoja huwa hawezi kuomba, lakini hii mkakati ni wa specific kwa ajili ya mabinti na wasichana, na ndio maana kupitia UNICEF tumeenda chini zaidi. Tumesema kwamba tuangalie pia mabinti ambao hawakupata fursa, kwa sababu ukiangalia ile kuna binti wamepata nafasi ya kwenda shule, lakini baadaye kwa sababu moja au nyingine waka drop out. Ndio hii COSTECH inakuja kuwapa nafasi hiyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapa tumesema tutashirikiana na halmashauri kwanza kuwatambua huko waliko, lakini pia kuwapa hayo mafunzo ya kidigitali ambayo inawezekana baadhi wakaja kufanyia hapa COSTECH, baadhi wakafanyia kuna Fursa Lab ambayo tuko nayo kupitia DTBI, lakini baadhi tutaangalia wadau shule karibu na waliko wale mabinti ambazo zina miundombinu ya TEHAMA, tena kuwafundishia huko huko. Kwa ndio maana tunajaribu kuwa na mkakati wa kuongeza huo wigo kusudi tuweke fursa kwa wengi zaidi.
Program kama hizi ni muhimu sana, zinatusaidia kupata elimu ya namna ya kufanya bunifu zetu na ujasiriamali, lakini pia zinatupa moyo na kutufanya tuweze kusonga mbele, kuweza kutengeneza fursa za kujiajiri, lakini kuajiri wengine pia. Na pia ukiangalia kama program za leo wamesema pia zinawagusa mabinti ambao wengine wameshindwa kupata fursa zingine. Ni kweli tunawaona wanakuwepo mtaani, alafu baada ya muda wanapata majukumu mengine, wengine wanakuwa mama katika umri mdogo, na unakuta hana shughuli yoyote ya kujikimu. Kwa hiyo kupitia hizi program zilizozinduliwa leo, mimi naamini zitaendelea kutunufaisha wanawake, lakini pia zitawanufaisha wasichana ambao watapata mafunzo na support kama hizo za seed funding na kuweza kusonga mbele zaidi.